Message kwa Kongole. Hii ni message kwa Kongole. Congolais et Congolaises. Jua hili, hakuna kitu cha thamani chini ya jua kama nchi pays. Urongo jamani, nchi la patrie ni dhahabu, ni diama ambayo ukiipoteza ni vibaya sana mno kuliko kufa. Maana yake ni kufa mara elfu. Roho za watate, roho za mababu yako yote unaziferezesha, na ni ingratitude ya mwisho kutoroka vita, kukimbia na kumwacha adui afanye nchi yako anachokitaka, kwani wewe upo hapo kwa sababu kuna les ancêtres wengi wamekubali kupigania nchi ili wewe upate nafasi. Maana yake walipigania, walikupigania wewe. Ni vizuri na wewe uipiganie ili watoto wako wapate nafasi. Vita hivi si vita vyenu, mnapigania watoto et les petits enfants. Congolais et Congolaises, msikubali kuwa watumwa wa watu ambao walikuja kama wakimbizi, mkawakabidhi kila kitu wakaishi. Na leo msikubali division yoyote ya nchi yenu. Hao watu watawamaliza jamani. Pauvre Congolais et Congolaises, angalia wameua vijana wengi jana Goma. Angalia jinsi wameua wakina mama wazuri wenu. Angalia jinsi wameua watoto hapo Bukavu. Sasa hao njo FDLR wanasema ya kwamba wamekuja kutafuta FDLR. Sasa hao watoto ni FDLR, hao wamama ni FDLR. Pauvre Congolais et Congolaises, kubali kupigana hadi tongi la damu yenu ya mwisho. Mungu amewabariki nchi nzuri yenye utajiri unayotafutwa na dunia nzima. Pigana, pigania utajiri wenu, utajiri huyo uweze kuiinua taifa lenu. Munaweza hata kuiongoza Afrika, munaweza hata kupatia misaada hata USA, lakini inawapaswa kupigana, inawapaswa kupigana. Kufa sio vibaya, kusaliti nchi na raia ndiyo kifo mbaya zaidi ya kupoteza mwili. Hakuna anayependa DRC kama ninyi. Wengine wote watakuja kuwasaidia wakati wataona na ninyi mko na bidii na wito wa kupigania nchi yenu. Acheni kupora mali ya raia mwenzako. Jua adui yako ni nani, jua nguvu zako ni raia. Pamoja na maraia wote mtashinda vita. M23 itakimbia kama Ronaldo na Kylian Mbappe. Hao Watutsi ni wadogo sana mno, hawataweza kutawala Wahutu millions, Wabantus millions katika bara la Afrika wanajaa.
na wanaishi kwenye urongo wa dhahabu na fedha tofauti. Musikubali kuwa watumwa wa hao watu. Musikubali kupoteza hata santimeta ya teritware yenu. Pauvre Congolais, jeshi lenu ni wazalendos. Pigana wazalendos, ninawapenda sana. Pigania nchi yenu, hakuna mahali pengine ninyi mtakimbilia, ninyi mtakubaliwa kama nchi yenu DRC. Hapo ni hapo hapo, pambana mpaka kiweleweke. Msiogope kufa. Nao adui mnapigana nao wana mwili wanakufa, uwana mpaka tongi ya damu ya mwisho, mpaka mwaone wanatoka kwenye ulongo wenu. Kufa ni faida, ni faida kubwa ukifa ukipigania nchi yako, na hiyo ni zawadi kubwa kuliko zawadi zote ambazo zinakuwaka. Zawadi kali kubwa la thamani ni damu, na hilo ndiyo utakatifu. Ukipigania watu ma millions, ukipoteza mwili, ukipoteza maisha, ni direct mbinguni, kwa sababu unapana sacrifice supreme. Rwanda inataka kupanua nchi yao kwa kuteka nyara North na South Kivu. Panga mipango kabisa, nanyi muikamate Rwanda. Muko des centaines de millions za raia, jipangeni, mna nguvu za kutosha. Ni ninyi espoir ya generation hii. Kwa dakika kidogo, millions 2 za majeshi ya wazalendos wakiingia Kigali wataikamata mu madakika. Muna uwezo na ni ninyi espoir ya generation hii kupigana vita za mwisho katika hii area ya region Great Lakes Africa. DRC ni nguvu, ni espoir ya Afrika. Amke, hamko peke yenu, Afrika nzima iko nyuma yenu. Ninyi mnapaswa tu kuonesha bidii, msimtegemee mtu mwingine. Kama ni kutumia kamikaze, jiwe, ngumi, mishari na pamoja na maombi, mtashinda adui. Msikubali utumwa, msikubali kuwa watumwa wa nchi kidogo kama hako. Msikubali, msimkubalie. Nimeona majeshi na polisi wengi wakijisalimisha kwenye mikono ya adui, na wengi wasomi wao walishauriwa kwa risasu na kwa gongo na M23. Hiyo M23 itaendelea kuchagua na kuua kamoja kamoja mpaka imalize jeshi lote lililojisalimisha, kwa sababu lengo lao sio kukamata DRC na kutia president mwingine. Lengo lao ni kugawa mara pili DRC na kutumia utajiri wa DRC, North Kivu na South Kivu kijeshi na kukamata nchi zingine ili Hima Empire ipate uongozi wa region nzima. Pauvre Congolais, musapoti president wenu. Huyo ni mtaalamu kwa diplomasia, ni mtaalamu kwa kupanga vita. Weka imani kwake. Huyo ni roho la Laurent Desire Kabila, huyo ni roho ya Patrice Lumumba, Mizimu yao iko ndani yake, atainua Kongo, ataimarisha. Msikubali utumwa wao, watu wao ambaye hawataki kuona dada zenu, hawataki kuwaoa dada zenu, hawataki hata ninyi les garçons wenu wawaowe. Na hiyo ni signe isiyosema uongo, kama hawawataki, hawataki kuwaona pembeni yenu, pembeni yao. Sasa msikubali utumwa, pigana hadi tonge lenu ya damu ya mwisho, ili muweze kufariji mioyo ya waliouawa, ya waliouliwa na M23. Simameni jeshi, Wazalendo, simameni! Ni ninyi espoir ya génération hii. Jeshi ambaye anaogopa avue silaha aipatie mzalendo. Ni wakati wa wazalendo kuingia kijeshi, sio wakati wa wakula rushwa, sio wakati wao na waporaji wa mali za raia. Pigana wazalendo, uhuru wenu uko karibu, nauona uhuru wenu uko karibu, uhuru wenu unakaribia, ukombozi wenu naona unakaribia, unakuja upesi, uko karibu na Mungu yupo pamoja nanyi. Pigana, naenda kushinda.